Sasa huyu malaika mtu huwa mara nyingi anakujanga wakati ule kuna special occasions ama special assignment ambazo anafaa kuzifanya kwenye maisha yako, na huyu malaika hawezi kuja akakusaidia kama number one, haujajua namna ya kumtumia huyu malaika, ama kama haujajua anakuwapo ama yani uwepo wake unakuanga kwenye maisha yako. Ndio maana anasema huyu malaika anaweza kuwa active ama inactive ikitegemea vitu tofauti, na cha kwanza ni kufahamu uwepo wake na kumjua namna ya kumtumia huyu malaika. Namba 2, huyu malaika anaweza kuwa inactive kwenye maisha yako kwa sababu ya dhambi. Maandiko yanasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Kutoka mlango wa 23 na mstari wa 20, tazama na mtuma malaika aende mbele zako akulinde njiani na akufikishe mahali nilipokutengenezea. Hapo mbele mstari nadhani wa 21, 22, maandiko yasema ya kwamba tazama usije ukamtia kisirani, yaani usije ukamkosea, kwa maana hatokusamea huyu malaika. Kawaida ya malaika huwa wasamei mtu. Baada ya kuwa umekosea kwa neno la Mungu, umefanya dhambi, malaika huwa anachomoka anaenda zake, kwa sababu yeye mwenyewe sio kazi yake kusamehe. Ni mpaka wakati ule wewe mwenyewe utaenda uungame dhambi zako, utubu, na baada ya kuwa umetubu, Yesu ndiye atakusamehe. Ndio malaika sasa wanarudi, wanaendelea kufanya kazi na wewe. Kwa hivyo malaika wako ama malaika mtu, malaika ambaye anafanana na wewe, anaweza kuwa inactive kwenye maisha yako kwa sababu ya dhambi ambazo unazifanya. Ukisoma hicho kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20, maandiko yanasema ya kwamba msimkosee huyu malaika kwa sababu jina langu liko ndani yake. Kila malaika anakuanga na jina la Bwana ndani yake, anakuanga na sehemu ya Mungu na sehemu ya malaika. Ndio maana kuna Mikaeli, kuna Gabrieli. Ile neno Eli ni jina la Mungu. Kwa hivyo unapomkosea malaika lazima umwendee Mungu, utubu, na baada ya kuwa umetubu ndio ile malaika sasa atakuwa amepata nafasi kurudi kwako tena. Sijui kama unanielewa. Kwa hivyo ile neno Mikaeli, Gabrieli ina maana kwamba wako na asili ya ulimwengu wa kiroho, lakini pia asili ya ulimwengu wa kimwili. Sijui kama unanielewa. Lakini pia cha pili ama niseme cha tatu ambacho kinaweza kufanya huyu malaika wako ama malaika mtu, malaika anayefanana na wewe asije kuwa active kwenye maisha yako ni wakati ambapo umezaliwa kwenye familia ya mizimu na ile mizimu bado imetawala, imekutawala ama imetawala familia ya kwenu. Kawaida ya mtoto aliyezaliwa kwenye familia ya mizimu, ile mizimu ndio inawekeanga yule mtoto ulinzi, inamtafutianga mzimu fulani ndio ule mzimu ulinde yule mtoto ambaye amezaliwa. Lakini mtu ambaye amezaliwa kwenye familia ya kiungu, familia ambao ni ya watu wameokoka, bila shaka Mungu anatumanga malaika ambaye anafanana yule mtu ama yule mtoto amlinde yule mtoto. Lakini pia cha nne ambacho kinaweza kufanya huyu malaika akuwe inactive kwenye maisha yako ni kukosa kuomba ama kutafuta uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Wakati ule Petro alipokuwa gerezani ili aokolewe na malaika, maandiko yanasema ya kwamba kuna watu walikuwa wamekusanyika mahali wakiomba. Kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa 15 kule, kuna watu walikuwa wanaomba. Kwa hivyo haikutokea tu kibahati mbaya kwamba Petro aokolewe kutoka gerezani. Kuna watu walikuwa wanamuombea Petro mahali. Kwa hivyo huyu malaika ndio akuwe active kwenye maisha yako, lazima umuingize kwenye kazi, umuingize kwenye kazi kupitia kwa kutamka neno la Mungu ama umwamuru kwa jina la Yesu Kristo. Lazima pawe na watu ambao wanatumia jina la Yesu Kristo ama neno la Mungu katika kuomba ili huyu malaika akuwe active kwenye maisha yao. Lakini pia cha sita kama sio cha tano, huyu malaika anaweza kuwa inactive kwenye maisha yako kama utakosa kuwa na uhusiano wa karibu ama urafiki wa karibu na Mungu wako. Tunaitanga intimacy. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 34 na mstari wa 29, Maandiko yasema ya kwamba wakati ule Musa alipotoka mlimani kuomba, uso wake ulifanana na malaika, kwa sababu ya ule uhusiano wa karibu kati ya Musa na Mungu. Uso wa Musa ukageuka ukawa kama uso wa malaika. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kwa kadri ya vile unahusiana na Mungu, ndio hivyo hivyo ambavyo malaika unaendelea kuhusiana nao, na ndio hivyo hivyo utakuwa na uwepo wa malaika, ama ndio hivyo hivyo malaika watakuwa karibu na wewe na watakuwa active kwenye maisha yako. Lakini kama utakuwa mtu ambaye haumtafuti Mungu, mtu ambaye hauko karibu na Mungu, ndio hivyo hivyo malaika nao watakuwa mbali na wewe. Kwa hivyo ndio hawa malaika wakuwe active kwenye maisha yako, lazima ukuwe na urafiki wa karibu na Mungu ama intimacy. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine ukisoma kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 6 mstari wa 15 utakutana na mtu mmoja ambaye anaitwa Stefano. Stefano baada ya kuwa amehubiri Injili ama alipokuwa anahubiri Injili, maandiko yanasema watu wakachukua mawe wakaanza kumpiga. Lakini ukisoma kuna verse ambao very important ambao unafaa kuielewa. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 6 mstari wa 15, maandiko yanasema ya kwamba watu wale walikuwa wanampiga mawe wakamkazia macho Stefano, wakaona uso wake umebadilika ghafla ukawa kama uso wa malaika. Huyu ndio malaika wa mtu sasa. Wakati ule walipokuwa wanamrushia mawe Stefano, Stefano hakuwa anasikia ule uchungu, hakuwa anasikia kama anapigwa mawe, maana yule malaika mtu ama yule malaika wa Stefano alikuwa ame take over, ndiye alikuwa kwa Stefano. Maana maandiko yanasema kwamba uso wa Stefano ukabadilika ukawa kama wa malaika. Kwa hivyo malaika wa Stefano alipoona kwamba Stefano anapigwa mawe, ghafla kile alichokifanya ali take over kwa Stefano ili Stefano asiumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo huyu malaika naye atakusaidia kukutoa ndani ya mwili na ana take over katika mwili wako, ili kama kuna ajali, kama unapigwa na mawe, unateswa, usije ukaumia. Sijui kama naeleweka. Nikimalizia kwenye huyo malaika, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 na mstari wa 10, maandiko yanaelezea kuhusiana na Anania. Anania ni mtumishi wa Mungu. Siku moja maandiko yanasema ya kwamba alitokewa na Mungu, akaambiwa na Mungu ya kwamba enda katika njia iitwayo Nyofu, na ukiwa kwenye ile njia iitwayo Nyofu, enda katika nyumba ya Yuda, utamkuta mtu mmoja ambaye anaitwa Paulo, yule ambaye alikuwa anaitwa Saulo kabla hajaokoka. Na yule mtu tayari amesha kuona wewe Anania ukiwa unakuja ili kumwekea mkono apate kuona. Kumbuka Paulo alikuwa amekutana na mwangaza wa Yesu akawa amepotea macho. Kwa hivyo alihitaji kuona tena. Lakini pointi yangu iko wapi? Pointi yangu iko hapa hivi. Paulo alitolewa na malaika wake, ama yule malaika wake anafanana na Paulo, akamtoa nje ya mwili akamuonyesha Anania akija kumwombea. Lakini pia naye Anania akatolewa na Mungu nje ya mwili, akatolewa na Roho Mtakatifu nje ya mwili, akaonyeshwa Paulo na mahali ambapo yuko. Ndio maana alipofika kwa Paulo hakuuliza maswali mengi, alianza kumuongelesha tu na akamfungua akapata kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi yangu iko wapi? Kwamba huyu malaika ako na assignment ya kutoa mwili wako ndani, kutoa roho yako ndani ya mwili na akakuonyesha ulimwengu wa kiroho. Kabla mtu hajafanikiwa kimwili, lazima afanikiwe kiroho. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana wa 3 mlango wa 1 mstari wa 2, maandiko yanasema ya kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mtu anatangulia kufanikiwa katika roho, ndio anafanikiwa kimwili. Kwa hivyo kama utaonyeshwa, utatolewa na malaika wako katika mwili, ukaonyeshwa katika roho, ujue kwamba hicho ndio kimetokea kwenye maisha yako. Maana maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, katika kitabu cha Mithali 23 and verse 4. Anania alianza kubisha, lakini kubisha kwake hakukumsaidia. Baadaye alienda kimwili, alienda physically ili kwenda kumkomboa nani?
Kumkomboa Paulo.